Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Mungu ni mwema kila wakati. Nasi leo tumefika katika hekalu lake kusemezana yale aliyowatanguliza yeye mwenyewe. Nasi tunampenda kwa maana tumekusanyana mahali hapa, ni Roho wake ametugusa huko, nasi tumefika katika nyumba yake takatifu. Yesu ni Bwana. Amen. I love Jesus. Penda sana Yesu. Mwanzo leo nimeingia hapa, alikuwa mama yangu amepanda kwa madhabahu, akapiga kasifa kaliko niendumwa kweli. Ah. Neno ni tamu, na unapolipenda hili neno litakulinda popote utakapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongea tu kumpenda Mungu. Hata jinsi mama alivyopanda mahali hapa amesema tumpende, yani kama tumekaa pamoja, yani ameingia katika kifungu changu pia. Hey, huyu Mungu ana lengo na makusudi. Kwa nini aseme hiyo? Tujaribu kurarua nyoyo zetu tumpende Mungu. Hebu tuamini ni kwa ajili ya neno. Asante mtukufu na mfalme mwenye mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Baba yangu mlezi uliye juu, nasi tumekusanyana mahali hapa ni kwa neno lako takatifu. Ulisema hatutaishi kwa mkate bali kwa neno. Nasi mfalme, nimekuja mbele zako na mbele za malaika wako nikisema ni asante kwa maana yote hayo umeyatenda. Acha Baba yangu utukufu wako ukasimame na yale mapenzi yangu yote yakasambaratike, nawe mfalme wako usimame siku zote ndani ya maisha yetu, kwa maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Acha neno hili Baba yangu likajenge kondoo zako, kwa maana hao wote ni wewe uliyewaleta mahali hapa, nacho hiki kiwe ni chakula bora ambacho watatumia katika ulimwengu maisha yao yote wakitumainia wewe Bwana, kwa maana wewe ndio kimbilio, kweli na uzima. Asante mfalme, acha utukufu wako ukasimame leo na hata milele, kupitia jina timilifu na kamilifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Unastahili kuabudiwa wewe, Mungu Baba. Unastahili kupewa sifa wewe, Mungu Baba. Wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wewe na mimi tumeinuliwa kwa maana tunaotafuta uso wake Bwana. Naye anasema wanitafutao wataniona, bali kwa bidii. Twende Methali kuanzia 8 mstari wa 17 pale mpaka 22. Methali 17 8 kuanzia mstari wa 17. Tusomee msomaji.
Amen. Kitabu cha Mithali 8 kuanzia 17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii tumekusanyika mahali hapa kumtafuta yeye aliye Mwokozi. Naye anasema anawapenda wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo hapa Mungu ametenga tayari. Kuna wale wanaomtafuta Mungu na wale ambao hawamtafuti.
Hiyo sijui ni ngano na magugu tayari hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuliojaliwa na kumtafuta Mungu, tujaze mioyo yetu na tumkimbilie huyu Mungu kila wakati, kwa maana yeye ndio tumaini, kimbilio na uzima. Tutaishi kwa neno, bali si kwa mkate.
Amen.
Na yeye ndio ufufuo, na yeye ndio uzima.
Amen.
Nao watakaomkimbilia watakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili linakuja kwetu sisi ambao sisi ni hekalu za Mungu. Kila tunapoingia katika nyumba ya Bwana, kuna wengine wamekuja na stress zao, lakini wanapopatwa na neno la Mungu hupata mwanzo mpya tena
Amen.
na kupata matumaini mapya. Kwa maana nakwambia hizo stress zenye umezibeba hakuna mahali utazipeleka. Kila mzigo unaokumelea mfalme wangu wewe, pelekee Bwana tu. Wewe sema hii imenishinda Baba, beba.
Amen.
Tunaishi kwa neema yake. Endelea msomaji.
Amen. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Amen.
Heshima inapatikana kwa Mungu, utajiri unapatikana kwake yeye Mungu.
Amen.
Lakini siku hizi watu hawana ufahamu na hili. Acha Mungu atende kwa wakati wake.
Amen.
Unajua hata wengine tuko katika hekalu hii, lakini tunasema tunaishi kwa neema ya Mungu. Hiyo ni kweli. Lakini ile siku Mungu amepanga, mwanangu leo namuinua, hakuna mtu atakayezuia.
Amen.
Na hakika wenye tumekaa hapa, iko siku tutakuwa na ushuhuda mbele za Mungu na kunena jambo.
Amen.
Utainuliwa kwa ndoa yako, utainuliwa kwa uzima wako, utainuliwa kwa furaha yako, utainuliwa familia iliyo bora.
Amen. Amen.
Unajua mwanadamu ni ukae mahali hauna mambo mengi. Magonjwa Mungu akuondoshee, tabu akuondoshee.
Amen. Amen.
Ukilala ukiamka unakula, unaishi vizuri, amani inapatikana, maisha yameisha. Lakini tumtafute huyu Mungu, kwa maana yeye anapeleleza nyoyo zetu.
Amen. Amen.
Usiseme kwa mimi mbona sijapata, bado anakuhudumia, anakuangalia. Huyu nikimpatia atakufa kesho.
Amen.
Mimi nasema ukweli, sisi binadamu hatuko sawa. Hata mama yangu amesema kitu, anasema wengine huwa wanapenda kujua kwa sababu ya mapenzi, wengine wanajua kwa sababu ya utajiri. Yaani leo wewe haujashika hata 1.5 million, halafu ipate leo pa kesho umekufa. Kesho tunakuja, watu wa Jerusalem wanakuja kuzika. Hiyo pesa yani itakutia kiwewe. Mungu akupatie heshima, kwa sababu anasema utajiri uko kwake.
Amen.
Akupatie ile hekima wakati kujenga. Kitambo ukifikia pale, wewe unaweza kumiliki kila kitu. Sasa hao wenzetu unaona wanatumia shortcut, mara wengine wanaenda mapema, watoto wachanga, mtu amekufa mapema, sijui amezoea. Ni vile alikuwa hajazoea na hana hekima yoyote.
Amen.
Amepata pesa, ameenda kwa mabaa, amelewa, amekufa huko, kwa sababu alikuwa hana hekima ya kutumia hii muda. Mungu aanze kutujenga kwanza, halafu tukiingia katika ufalme wake na utajiri wake, tuponde raha bila shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea msomaji.
Amen. Matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda ya Mwenyezi Mungu hupita dhahabu.
Amen.
Mi huwa napenda sana kumuita Mungu wangu mlezi.
Amen.
Mungu wangu mlezi. Kwa maana Yeye alinitambua hata kabla hajaniumba, na akaniumba na amenilea mpaka nimefikia umri huu.
Amen.
Yeye ni baba yangu mlezi. Si kwa nguvu zetu, hakuna mtu anaweza yaani wewe ujititimua usema mimi naweza kila kitu, hakuna. Hata Mungu akikataa akisema leo hiyo miguu yako haitakupeleka, hauendi popote.
Amen.
Leo kinywa chako hakitonena, hauneni lolote. Sisi tunajivunia na nini? Hayo macho yangu nimeyafunga leo. Leo waona giza kidogo. Mwanadamu una nini? Sisi haki ya Mungu kila wakati tusimame mbele za Mungu.
Amen.
Kwa maana tunapotembea, tunapokula, ndiposa unaponena haya maneno yako yapime mwanzo.
Amen.
Bwana Yesu.
Fedha iliyo teule.
Faida ya Mwenyezi Mungu imepita fedha teule.
Amen.
Zile zenye sisi tunang'ang'ania hapa, acha Mungu atende utukufu wake. Kwa maana mi nasema hii, unapopata 100 ukiwa katika utukufu wa Mungu, hiyo 100 inakuwa 1000.
Amen.
Kuna watu wanapata pesa nyingi lakini hazina maana. Leo amekula 30K, kesho hana. Kwa maana hazina neema ya Mungu. Wewe leo umepata 100 lakini hiyo 100 imekufikisha kesho. Hiyo swali huwezi jiuliza. Hiyo 100 na watoto wako wamekula, hata kama ni sukuma wamekula na imefika kesho. Hebu jiulize hiyo swali. Kuna mwingine yeye amekula 30K na kesho hana, na ukimuuliza hana kweli, si eti ni uongo, hana. Ndiposa tunasema tunaishi kwa neema.
Amen.
Tosheka na ulicho nacho leo hii. Hata ukilala njaa mwambie Mungu asante, kwa maana ni mapenzi yako na umependa. Mungu hapendi mtu wa kunung'unika. Unajua alisema majaribu ni lazima. Na huwa anaangalia imani zetu.